Kama wewe, nainama mbele zako, wewe ni mkuu. Ebeneza, nani kama wewe? Nainama mbele zako, wewe ni mkuu. Ebeneza, Ebeneza, oh, nasema Ebeneza, Ebeneza. Inua mikono yako, funga macho yako. Oh, Baba. Ebeneza, oh, Ebeneza. Nasema Ebeneza. Oh, Baba. Ebeneza. Mtenda maajabu, mtenda miujiza. Oh, Baba. Unatenda Baba, wewe ni Mungu, unafungua, wewe ni Baba. Eh, Baba. Oh, Baba, Baba, Baba. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili Bwana wa mabwana, Bwana unaweza
Wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili
Baba, Baba, umetenda mema, umetenda Baba,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
Bwana wa mabwana, umetenda Yesu,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
umetenda Baba, hapa nimefika, Bwana wa mabwana, umetenda Yesu,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
umetenda Baba, Bwana wa mabwana, umetenda Yesu.
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
Jiachilie kwa Bwana muda huu. Oh Yesu, Bwana wa mabwana, umetenda Yesu,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili.
Bwana wa mabwana, oh Baba, Bwana wa mabwana, nimekuona Bwana ukitenda mema,
Baba Yesu wangu,
nimekuona Yesu
Baba
ukiponya magonjwa. Ndiyo maana nasema Baba, wastahili, wastahili Baba, oh wastahili.
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili
Hapa nimefika mimi, wastahili ewe Yesu, wastahili Baba, wastahili Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana,
Baba yangu Baba yangu wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
Bwana wa mabwana, yale umetenda, oh Baba,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
oh Baba, nakuabudu Yesu,
wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili.
nakuabudu Baba, Bwana wa mabwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Ni wewe, wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Hapa nimefika, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, Bwana Yesu,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
haleluya, Umetenda Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Utukufu na heshima nakupa wewe, ni wewe, wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nimekuja kwako kukuabudu, ni wewe, wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, Baba, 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 Umetenda mema, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Baba,
Angalia Baba,
wana wako twakulilia, angalia Baba,
angalia Baba,
wana wako twanyenyekea, angalia Baba,
angalia Baba,
wamama wajane wakulilia, angalia Baba,
angalia Baba,
watoto yatima wakulilia, angalia Baba,
angalia Baba,
wanaotumikishwa wakulilia, angalia Baba,
angalia Baba,
wagonjwa nao wakuhitaji, angalia Baba,
angalia Baba,
wasio na kazi wakuhitaji, angalia Baba,
angalia Baba,
wasio na ndoa wakulilia, angalia Baba,
angalia Baba,
waliopokonywa haki wakulilia, angalia Baba,
angalia Baba,
waliopokonywa mali wakulilia, angalia Baba, tumekuja kwako wakulilia, angalia Baba, tumekuja kwako twanyenyekea, angalia Baba,
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba,
sema nasi tumekuja, angalia Baba, kesi zetu zote twakuletea, angalia Baba, oh, angalia,
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba.
angalia. Somebody worship the Lord is here. Worship him now. We adore you, Lord. We worship you, Redeemer. We magnify. Achilia maisha yako kwake. Fungua moyo wako kwake. Kuna jambo Bwana anatenda tayari. Kuna watu tayari wanafunguliwa. Kuna watu anga zao zinafunguka. Oh my Jesus. Oh my Lord. Oh my Jesus. Yuko hapa Yesu. Usio muda wa kuangaliana. Inua mikono yako mwite Bwana. Mwambie Bwana usinipite unapomwambia wengine. Mwambie Bwana usinipite leo. Mwambie Bwana nitembelee na mimi leo. Mwambie Bwana ukipitwa na nafasi ni muhimu sana, hautapata nafasi kama hii tena.
Ya vile tuombavyo, Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Bwana anaweza kutenda, Baba.
Zaidi ya vile niombavyo, Bwana anaweza kutenda. Zaidi ya vile niombavyo, Bwana anaweza kutenda.
Baba, zaidi vile mimi nimeomba, zaidi ya vile niombavyo, Bwana anaweza kutenda, Baba.
Zaidi ya vile niombavyo, Bwana anaweza kutenda.
Baba yangu,
Zaidi ya vile niombavyo, Bwana anaweza kutenda.
oh Baba yangu, zaidi ya vile mimi nimeomba, zaidi ya vile tuombavyo, Bwana anaweza kutenda, Baba.
Zaidi ya vile niombavyo, Bwana anaweza kutenda.
Bwana
Zaidi ya vile niombavyo, Bwana anaweza kutenda.
Baba, niko mbele zako Bwana wa
Nipo mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
Nipo mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
Bwana Yesu, nahitaji, oh Baba, bila wewe sitaweza. Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Baba,
Nipo mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
oh Bwana, oh Bwana, achilia neema yako katikati yetu, achilia upako wako katikati yetu.
Yesu.
Waliokuja na expectation wanaanza kupokea neema, wanaanza kupokea neema. Waliokuja na matarajio wanaanza kupokea neema. Waliokuja na matarajio wanapokea neema ya kuomba, wanapokea neema ya kujazwa. Yes, now in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God, ninatangaza yeyote aliye chini ya upako huu, akiwa hapa kanisani, akiwa nyumbani, apokee neema hii, apokee upako huu, apokee nguvu hii. Ninatangaza in the mighty name of Jesus, popote alipokuwa amefungiwa, leo anaachiliwa. Dakika ndiyo hii, ninaachilia neema, ninaachilia neema, ninaachilia neema, ninaachilia neema ianze kutiririka. Kuna watu anga zilifungwa, zinaanza kufunguliwa. Upako usio na kipimo ndani ya watu, ndani ya watu wasiohesabika. Upako, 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 upako unaflow kutoka kwenye madhabahu, unashuka juu ya watu, unashuka juu ya watu, unashuka juu ya watu, unashuka juu ya watu. Upako aina tofauti, wengine ni wa kazi, wengine ni wa biashara, wengine ni wa huduma, lakini ni upako unaachiliwa. Wengine ni kupata watoto, unaachiliwa. Wengine ni kupata ndoa, rapo shakatayanda. Wengine ni uponyaji. Upako usio na kipimo, ni ibada, ishara na maajabu. Ninaachilia upako, ninaachilia upako, ninaachilia upako, ninaachilia upako. Leo huo unaachiliwa juu ya watu walio tayari, Chaguliwa na Jehova, yeye hachagui kama wanadamu, anainua watu, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa, wanainuliwa kutoka mahali walikuwa, watu wanainuliwa kutoka viwango walikuwa, watu wanainuliwa in the mighty name of Jesus. Yani uweza wa Bwana ambao hauna kipimo ndio huo unaachiliwa in the mighty name of Jesus Christ. Natangaza dakika ndio hiyo, kila ngome ambazo ilishikilia anga yako inaachilia watu in the mighty name of Jesus. This is for those who are expecting, watu wanaotarajia, watu wanaotarajia neema, watu wanaotarajia upako, watu wanaotarajia mafuta, ndiyo haya yanaachiliwa dakika hii in the mighty name of Jesus Christ. Every spirit ambayo imekuwa ikitake over kwa anga yako, ninatangaza nguvu ya Bwana, ninatangaza uwezo wa Bwana, ninatangaza uweza wa Bwana, ninatangaza uweza wa Bwana, ninatangaza neema isiyo ya kawaida, ndiyo hiyo inaachiliwa kwako, ndiyo hiyo inaachiliwa kwako in the mighty name of Jesus. Wengine ukiwa tu umepiga magoti hivyo, kuna neema inaachiliwa ambaye haina kipimo, ambaye haina kipimo. Kuna upako unaachiliwa ambao si wa kawaida. I release the power. I release the anointing. I release the anointing. I release the anointing. I release the anointing. Haujakuja hapa bure. Yeyote aliye chini ya hii sauti na ameshafungua moyo wake anapokea neema isiyo ya kawaida. Kuna neema isiyo ya kawaida. Kuna nguvu za Bwana zinatembea. Dakika ndio hii, ninaachilia nguvu za Bwana, ninaachilia nguvu za Bwana, ninaachilia nguvu za Bwana, ninaachilia nguvu za Bwana, ninaachilia nguvu za Bwana. Hizi zinaachiliwa bila kipimo. Miaka ni mingi umenyamazishwa, miaka ni mingi umejaribu kukufukia, lakini leo ninaachilia upako, leo ninaachilia upako, leo ninaachilia upako. Watu 10 kona tofauti tofauti ndani ya hii nyumba, dakika hii wanajawa na nguvu za Roho Mtakatifu, wanajawa na nguvu za Roho Mtakatifu, wanaanza kuongea vitu hawavielewi, maana kuna neema inaachiliwa. Wengine wakibebwa na upako in the mighty name of Jesus Christ. Repo shakatayana, nitashangaa wakati kama huu kuona watu wengine wameketi chini instead ya kuconnect na neema. Kuna wakati wa kuconnect. Wacha mizao ukiwa ndani ya nyumba kama hii, neema ya Bwana. Kamata nabii mahali, kamata mwinjilisti mahali, kamata mtume mahali, kamata mhubiri mahali, in the name of Jesus Christ. Yesu akasema mngejua wakati wa kujiliwa kwenu, mngecheza na wakati huo. Huu ni wakati wa kujiliwa, na wengine wanazubaa wajielewi wakati wa kutembelewa, kama vile mkulima. Yesu anasema kama vile mkulima anavyojua msimu wa kupanda, ndivyo unafaa kuwa na wewe kujua msimu wa kutembelewa. Wengine wamezoea ni wahubirie kwanza, maana ndivyo ratiba ya dini, lakini Mungu anashuka anytime. Tayari Mungu ameshuka. Wengine wanangojea waite kwa ofisi ni waombee, kumbe time ya kutembelewa ni sahihi. Funga macho, weka mikono juu, alafu fungua moyo wako, maana malaika anapita, malaika anapeana majibu. Sini Biblia inasema matayarisho ni kwa mwanadamu, lakini jibu ni kwa Bwana. Ninaona watu wanapokea majibu, ninaona watu wanapokea majibu, ninaona watu wanapokea majibu. Kuna watu baada ya maombi haya watatoka na watapokea simu. Unapoifungulia hiyo simu, utashangaa na kitu kitakachotendeka, maana simu ni ya kazi, wengine simu ni ya pesa, wengine simu ndiyo mtu wenu alikuwa mgonjwa anapokea uponyaji.
Wanatikiswa na nguvu za Bwana, alafu wanaachiliwa wahubiri Injili, wanaachiliwa waombe. Rapashakatagadesia repeketelibegidia. My Jesus, my God, nguvu ya Bwana ipite na watu, isizuiliwe na kitu chochote. Nguvu ya Bwana ipite na watu. 1, 2, 3, 4. Hiyo nguvu inajaa watu sasa. Ushers wanafaa kuwa makini, maana hiyo nguvu inatembea. Wa kwanza watu wanne, nguvu ya Bwana inapita na wao, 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 nguvu ya Bwana inapita na wao. Umezuiliwa na maroho za kwenu, umezuiliwa na mfalme wa kwenu, but now this is the time, this is the moment, this is the moment. Walioshika kipawa chako, walioshika kazi yako, walioshika biashara yako, ndio hiyo wanaanza kuiachilia. Watu wanaanza kuachiliwa, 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 vipawa vinaanza kuachiliwa, vipawa vinaanza kuachiliwa, karama zinaanza kuachiliwa. Ninaona hao watu wanne tayari, uwezo wa Bwana umeshashuka juu yao, uwezo wa Bwana umeshashuka juu yao. Rapashakatalabagadia. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Wanapokea nguvu mpya, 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 wanapokea nguvu mpya. Jumapili ya leo wanapokea nguvu mpya, siku ya leo wanapokea nguvu mpya. Ndio hiyo pokea, ndio hiyo pokea. Hao watu wanne ndio hao. Roho Bwana anawatembelea. Wa kwanza anapigwa na nguvu ya Bwana. Yes, na unatengwa na maroho za kwenu, unatengwa na ufalme wa kwenu, unaunganishwa na neema ya Bwana. Wa pili ni binti, nguvu ya Bwana ndio hiyo juu yako. Rapashakatalabagenia. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Watatu wamezuiwa siombe. Nguvu ya Bwana ndio hiyo inashuka juu yako. Nguvu ya Bwana inashuka juu yako. Nguvu ya Bwana inashuka juu yako. Kule nyuma naachilia power. Kule nyuma naachilia power. Kule nyuma naachilia power. Huku mbele naweka power. Kila kona ni power. Kila kona ni power. Yes, kuna mtu anafunguliwa. Kuna mtu anafunguliwa. Kuna mtu.
Ebeneza, maana ni wewe tu Bwana Yesu. Tawala Baba yangu, tawala moyo wangu Yesu, tawala akili zangu Baba, tawala fikira zangu Yesu. Nakutamani Mtakatifu mwenye enzi, nakutamani Jehova Jire, nakutamani niongoze Bwana, natamani unishike mkono Baba, natamani useme na mimi Baba, natamani kuongozwa na Roho wako Yesu, natamani kuongozwa na Roho wako Baba. Usinipite Baba, usiniache Mashia, usiniache Mfalme, nakuhitaji Baba, nakuhitaji Mungu wangu. Baba yangu ni wewe tu Baba, naomba utawale maisha yangu, naomba utawale maisha yangu. Sema nami Baba, roho yako iliyo thamani Baba, oh, nimiminie roho wako Baba, nimiminie roho wako Baba, nimiminie roho wako Baba. Baba nifinyange Ebeneza, Baba nifinyange Yesu, oh, kwa imani ile Baba, nifinyange jinsi upendavyo, nifinyange jinsi upendavyo, nifinyange jinsi upendavyo, nitengeneshe Baba yangu, nikawe chombo kikupendezacho, nitengeneshe Mtakatifu, nikawe chombo kikupendezacho, nifinyange Ebeneza, nifinyange Baba yangu, nikapate kufanana nawe, nikafanane nawe Baba. Ee Mungu wangu, ni wewe Adonai nakutamani, ni wewe Jehova Shama nakutamani. Achilia neema na kibali chako juu yangu Baba, tawala maisha yangu Baba, ukatawale maisha yangu Baba, ukatawale maisha yangu Baba, ukanitawale Ebeneza. Unaweza Mtakatifu mwenye enzi, unaweza Baba yangu, unaweza Elishadai, unaweza Mungu wangu, unaweza Baba yangu, maana ni wewe tu Baba, maana ni wewe tu Ebeneza. Unaweza kuponya Baba, unaweza kukomboa Baba, unaweza kuweka huru Yesu, unaweza kutawala, unaweza kuinua, unaweza kubariki Baba, unaweza Baba kujaza. Niko mbele zako, naomba neema na hekima yako, naomba kibali chako Baba, uso wako nuru yangu Baba, ukaniangazia Mtakatifu, nikapate kupona Baba. Nakutamani Yesu wangu, nakuhitaji Jehova Shama, nakuhitaji Jehova Jire, nakuhitaji Mungu wangu, nakuhitaji Elohim. Tawala maisha yangu Baba, tawala Yesu wangu, nitawale Adonai, nitawale Baba. Natangaza hakuna mwingine, natangaza hakuna mwingine, natangaza hakuna mwingine, natangaza hakuna mwingine.
Jesus.
Haya Baba yangu, itakayonizuia, itakayonisumbua, itakayonikwamisha ya kwamba nisiende, ya kwamba nisiende, ya kwamba nisiende, Baba, ya kwamba nisiende. Baba, ninakataa na nikataa. Onekana Baba yangu, tembea kujaza, tembea Mungu wangu, tembea unitawale Baba.
Jesus.
Nakutamani Yesu, nakutamani Baba, nakutamani.
Waliopiga magoti wote wasimame, walioketi wote. Jesus. Funga macho yako, acha kuniangalia. Weka mikono yako juu. Mbona uko hapa? Mbona sio kwingine? Is it because ni wewe umechagua ama ni Mungu ameamua? Ni kwa sababu umekosa sehemu nyingine ya kuenda ama ni Mungu ametaka? A date like today, a time like this. E Mungu unyanyuaye watu kutoka chini na kuwabadilishia maisha. Wanadamu wamefunga macho, lakini wamefungua mioyo. This is the prayer ya kwamba vile wamefunga macho, niinulie mtu mmoja atakayetembea na anointing ambayo itatikisa Kenya,
Pray for the healing. But I am praying that God, huyu mtu atatembea na upako usiopimika, huyu mtu atatembea na neema isiyopimika, huyu mtu atatembea na uwezo usiopimika. Vile umeinua mikono juu hivyo, Mungu aanze kutembea na wewe. Mungu anaanza kutembea na watu dakika hii. Wako watu wamekudharau, wamekuona wewe sio kitu. Wako watu wamekuona wewe huwezi enda popote. Wako watu wamekuambia wewe huwezi kuwa anything. Vile umefunga macho ndivyo ninatuma watu. Ninasikia Bwana akiniambia tuma watu. Ninasikia Bwana akiniambia tuma watu. Hata niambie nitabiri, ameniambia tuma watu. Leo ninatuma watu wahubiri Injili. Ninatuma watu wahubiri Injili. Ninatuma watu watembee na upako kuliko ninaotembea nao. Watu hao wanaanza kuchaguliwa one after the other, sio mmoja, sio wawili, sio 10. Baba anatembea anachagua watu mioyo yao ambayo iko tayari kuenda, iko tayari kutumikia Bwana. Wako watu wako hapa, wako tayari kutumikia Bwana, wako tayari kutembea na Bwana viwango ambavyo wengine hawakutembea, viwango ambavyo baba yako na mama yako hawakutembea. Ndio hiyo neema inaachiliwa. Baba anachagua watu ambao hawako expected. Nani alijua Daudi angechaguliwa kuwa mfalme? Lakini Bwana akatumana Samueli. Nimekuja kama Samueli kwa niaba yako. Wako watu wanachaguliwa, wengine wakiwa ni manabii, wengine wakiwa ni wahubiri. Hiyo neema inaachiliwa kwa watu walio serious. Ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa. Watu wananyanyuliwa na nguvu ya Bwana. Nguvu ya Bwana ndio hiyo inaachiliwa, nguvu ya Bwana ndio inaachiliwa. Yesu, malaika fanya msako, malaika fanya msako. Kuna watu wamezuiliwa tangu kuzaliwa kwao ni kuzuiliwa, lakini wao ni manabii. Waanze kuchaguliwa, waanze kuchaguliwa, waanze kuchaguliwa, waanze kuchaguliwa, waanze kuchaguliwa. Yes. Yes, ndio hiyo neema, ndio hiyo neema inanyanyua watu, inabadilishia watu maisha. Kuna watu walizaliwa kuwa manabii, walizaliwa na kipawa, walizaliwa na karama, wengine kuwa waimbaji, walizaliwa na kipawa, walizaliwa na karama, lakini the cause of maisha, mambo yakaharibika, wakaharibiwa maisha, nyota zao zikakamatwa. Leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa upako niliyobeba, Baba, nyanyua hao watu, beba hao watu kwa nguvu yako. Ndio hao tayari, nguvu ya Bwana iko juu yako, hauwezi ukazuia hiyo nguvu. Ndio hiyo inabeba watu, inabeba watu, inabeba watu. Ungekuwa mbali by now, lakini kuna roho iliyokushikilia. Ungekuwa mbali by now. Haya, ndio hiyo inaondoka. Unaachiliwa kama nabii, unaachiliwa kama mhubiri, unaachiliwa kama mwimbaji. Jesus, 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 Jesus everywhere, Jesus everywhere, Jesus everywhere, Jesus everywhere, Jesus everywhere, Jesus everywhere. Watu wanajiona nguvu sio kawaida. Jesus everywhere, Jesus everywhere. Kuna watu hawataweza kusimama because the power, the anointing inayotembea ndani ya hii nyumba si ya kawaida. Inawabeba watu, inawabeba watu, inawabeba watu. Malaika wa Bwana nibebe, walete mbele. Malaika wa Bwana nibebe, nikamati yao wote. Wanaanza kamatwa, wanaanza kamatwa, wanaanza kamatwa. Nyumba hii inageuka kuwa moto, wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee. My Jesus, my Jesus, the moment is now, the moment is now. Stori za wanadamu zinaisha, nguvu ya Bwana inatembea, nguvu ya Bwana inatembea, nguvu ya Bwana inatembea, nguvu ya Bwana inatembea, nguvu ya Bwana inatembea. Vipawa vinaachiliwa, karama zinaachiliwa, nguvu ya Bwana inatembea, vipawa vinaachiliwa, karama zinaachiliwa, yes, vinaachiliwa, hata kazi zinaachiliwa. This is the moment. This is the moment. Chochote ambacho kilishindwa kutikisika jana, leo kinatikiswa kwa nguvu ya Bwana. Nasema kinatikiswa. Wachawi ambao walisema watakuachilia, leo wanakuachilia. Waganga ambao walifanya maagano na wewe, maagano na wazazi wako, leo wanakuachilia. Power, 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 power. Musa akatumwa achilie watu. Musa akatumwa aende mwambie Farao achilie watu. Leo nimekuja kuambia ule mchawi aliyekushikilia, aliyeshikilia kipawa akiachilie, aliyeshikilia.
Rapazakatayanda reketerebegedia. My Jesus, hii nyumba, hii nyumba yote, hii nyumba yote, hii nyumba yote, hii nyumba yote inajaa nguvu ya Bwana. Hii nyumba yote inajaa moto. Hii nyumba yote inajaa moto. Hii nyumba yote inajaa moto. Hii nyumba yote. Jesus, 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 Jesus. Watu wanajawa. Asha walihamia wapi? Hiyo viti toa. Jesus, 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 Jesus is here. Ako hapa, ako hapa, ako hapa. Kuna watu ambao walishikiwa karama wakafungiwa maombi. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana inaongezeka, inaongezeka. Kama sio achana na viti, weka mikono juu. Hiyo nguvu ya Bwana inatembea, hiyo nguvu ya Bwana inatembea, hiyo nguvu ya Bwana inatembea. Malaika wanakamata, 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 malaika wanakamata. Watu wakamatwe, watu wakamatwe, waliozuiliwa, watu wakamatwe. Hawezi ingia kwa nyumba na uendelee kuwa kawaida. Wewe sio Asha, funga macho yako, weka mikono juu, wacha mizaa wewe. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Watu wanaachiliwa, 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 watu wanaachiliwa. Vipawa, karama zinaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Jesus, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Mungu anatafuta mtu, Mungu anatafuta nabii, Mungu anatafuta nabii. Ndio huyo anatafutwa, ndio huyo anatafutwa, aliyefichwa, aliyefichwa kwenye vikoba vya kichawi, aliyefichwa kwenye maagano za kichawi. Mungu anamtafuta huyo, ndio huyo anatafutwa, ndio huyo anatafutwa, ndio huyo anatafutwa, ndio huyo anatafutwa, ndio huyo anatafutwa. Yuko nabii anatafutwa, yuko nabii anatafutwa, amefilisishwa, pesa yake imeenda, amefilisishwa, ndoa yake inaharibika, amefilisishwa. Rekatalabagadia. Jesus, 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 Mungu yuko kazini. Jesus, Jesus, wamekamata ndoa yake. Mungu yuko kazini. Jesus, rapapaparakatanadia. My Jesus, my Jesus, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini. Ukiingia kwa hii kanisa na udini wako utatoboa, utatoka mikono mitupu. Jiachilie, ukutane na Mungu. Yuko hapa tayari, ukutane na Mungu. Yuko hapa tayari, anatembelea watu, anatembelea watu, anatembelea watu, anatembelea watu, anatembelea watu. Yuko nabii mwingine, Mungu anamtafuta. Yuko nabii mwingine, Mungu anamtafuta. Yuko nabii mwingine, Mungu anamtafuta. Yuko nabii mwingine, Mungu anamtafuta, anataka kumpea kazi, anataka kumpea kazi. Unafaa kutumikia Mungu, mbona unang'ang'ana na yeye? Kuja Bwana, ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Hakuna mwingine tena, naona na mwingine tena. Watu wanajawa na Roho Mtakatifu bila kipimo, bila kipimo, bila kipimo, bila kipimo, bila kipimo. Walikukamata wakakuweka kwenye mizimu yao. Leo ninakutoa, leo ninakutoa, leo ninakutoa, leo ninakutoa, leo ninakutoa, leo ninakutoa. Inua mikono yako juu. Don't look at me. Focus yako iko kwa Yesu. Yuko hapa Mungu. Kuna mtu anainuliwa. Oh, shalababadosedegedia. We love you, Jesus. We love you, Lord. Kuna mtu alikuja Mikono juu. Funga macho. Unaona hilo tatizo ngumu ambalo kwako unajua ni ngumu. It is being solved right now. Sai. Sai. Kuna watu walichukuliwa kipawa cha kwanza, kipawa cha kuomba. Funga macho. Anakuja Roho Mtakatifu. Hata ukijaribu kuomba inagoma. Ndio hiyo. Yes, kinaachiliwa na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu. Ulikuwa unaomba sana, hata ulikuwa unafunga sana. Sasa hivi wanakuambia ni ulcers. Ulcers. What? Ulcers. Ulcers. Wanakuambia kuna ulcers. Hakuna cha ulcers hapa. Kuna mlipuko unashuka katikati ya watu watatu kwa haraka sana, na wataomba bila break. Naenda kuhesabu moja mpaka saba. By that time wote watakuwa wanaomba. Mikono juu. Hata ukiweka alarm, alarm inapita, hauwezi omba. Sasa sikiliza, jifungue roho yako, maana what is about to happen is too big. Concentration to the service ndio itakusaidia. Ibada hii Mungu ndiye anajua vile itakuwa. Mikono juu. Moja. Roho wa Mungu ameshaanza kazi. Mbili. Hiyo mikono unasikia ni moto. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Moto wenyewe ndio huo unashuka. Tatu. Watu wanaenda kuomba leo kuliko vile wameiomba. Nne. Tano. Sita. Ndio hiyo juu yako. Ninaachilia mafuta ya kuomba, ninaachilia mafuta ya kuomba. Ndio hayo, ndio hao watu wanaanza kufunguliwa, ndio hao wanaanza kufunguliwa. Yesu, ulizuiliwa kuomba, ndio hiyo, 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 ndio. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nani alikuambia umzuie kuomba? Hiyo nguvu inayoachiliwa sio ya kawaida. Hiyo nguvu inatikisa kila ufalme. In the mighty name of Jesus Christ. Watu waliofungiwa kuomba, watu waliofungiwa maombi, neema inaachiliwa, neema inaachiliwa, neema inaachiliwa, neema inaachiliwa, neema inaachiliwa. Wako watu watatu wanafunguliwa. Hii kung'ang'ana ng'ang'ana kuomba, kung'ang'ana, kumbe ni kipawa ambacho kilichukuliwa. Haya, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Give you all the glory, Lord.
Tembelea Baba.
We worship you, Lord.
Niongoze, siwezi peke yangu.
Wewe ni Mungu ufanyaye mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya, utende vitu ambazo
Shika mkono. Niongoze Baba.
wanadamu hawezi kutenda.
Niongoze Baba. Niongoze. Sitaki kwenda mwenyewe. Sitaki kwenda mwenyewe. Sitaki kwenda mwenyewe.
Mwambie Bwana asante kwa dakika moja.
Sitaki kwenda.
Mshukuru Bwana.
Sitaki kwenda mwenyewe. Baba niongoze. Baba niongoze. Niongoze.
Yesu.
Baba niongoze. Niongoze.
Baba
Niongoze Baba. Niongoze.
umenitoa mbali sana, nakushukuru. Yesu we,
Baba niongoze.
Baba. Serious. Ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa. Watu wananyanyuliwa na nguvu ya Bwana. Nguvu ya Bwana ndio hiyo inaachiliwa, nguvu ya Bwana ndio inaachiliwa. Yesu, malaika fanya msako, malaika fanya msako. Kuna watu wamezuiliwa tangu kuzaliwa kwao ni kuzuiliwa, lakini wao ni manabii. Waanze kuchaguliwa, waanze kuchaguliwa, waanze kuchaguliwa, waanze kuchaguliwa, waanze kuchaguliwa. Yes. Yes, ndio hiyo neema, ndio hiyo neema inanyanyua watu, inabadilishia watu maisha. Kuna watu walizaliwa kuwa manabii, walizaliwa na kipawa, walizaliwa na karama, wengine kuwa waimbaji, walizaliwa na kipawa, walizaliwa na karama, lakini the cause of maisha, mambo yakaharibika, wakaharibiwa maisha, nyota zao zikakamatwa. Leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa upako niliyobeba, nyanyua hao watu, beba hao watu kwa nguvu yako. Ndio hao tayari, nguvu Bwana iko juu yako, hauwezi ukazuia hiyo nguvu. Ndio hiyo inabeba watu, inabeba watu, inabeba watu. Ungekuwa mbali by now, lakini kuna roho iliyokushikilia. Ungekuwa mbali by now. Haya, ndio hiyo inaondoka. Unaachiliwa kama nabii, unaachiliwa kama mhubiri, unaachiliwa kama mwimbaji. Jesus, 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 Jesus everywhere. Jesus, Jesus everywhere. Jesus everywhere. Tembea ndani ya hii nyumba, beba watu, inawabeba watu, inawabeba watu. Malaika wa Bwana wanitembelea, malaika wa Bwana nibebe, nikamati yao wote, wanaanza kamatwa, wanaanza kamatwa, wanaanza kamatwa. Nyumba hii inageuka kuwa moto, wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee. My Jesus, my Jesus, the moment is now, the moment is now. Stori za wanadamu zinaisha, na nguvu ya Bwana inatembea, na nguvu ya Bwana inatembea, na nguvu ya Bwana inatembea, na nguvu ya Bwana inatembea. Karama zinaachiliwa, yes, zinaachiliwa, hata kazi zinaachiliwa. This is the moment. This is the moment. Chochote ambacho kilishindwa kutikisika jana, leo kinatikiswa kwa nguvu ya Bwana. Nasema kinatikiswa. Wachawi ambao walisema watakuachilia, leo wanakuachilia. Waganga ambao walifanya maagano na wewe, maagano na wazazi wako, leo wanakuachilia. Power, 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 power. Musa akatumwa achilie watu. Musa akatumwa aende mwambie Farao achilie watu. Leo nimekuja kuambia ule mchawi aliyekushikilia, aliyeshikilia kipawa akiachilie, aliyeshikilia karama aiachilie, aliyeshikilia maombi rapazakatayanda reketelebegediha. My Jesus, hii nyumba, hii nyumba yote, hii nyumba yote, hii nyumba yote, hii nyumba yote, ni nguvu ya Bwana. Hii nyumba yote inajaa moto, hii nyumba yote inajaa moto, hii nyumba yote inajaa moto, hii nyumba yote. Jesus, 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 Jesus. Watu wanajawa. Ashes walihamia wapi? Hiyo viti toa. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus is here. Hapa, ako hapa, ako hapa. Kuna watu ambao walishikiwa karama, wakafungiwa maombi, Achana na viti, weka mikono juu. Hiyo nguvu ya Bwana inatembea, hiyo nguvu ya Bwana inatembea, hiyo nguvu ya Bwana inatembea. Malaika wanakamata, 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 malaika wanakamata. Watu wakamate, watu wakamate, waliozuiliwa, watu wakamate. Hawezi ingia kwa nyumba na uendelee kuwa kawaida. In the name of Jesus, in the name of Jesus, watu wanaachiliwa, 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 watu wanaachiliwa. Vipawa, karama zinaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Jesus, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Mungu anatafuta mtu, Mungu anatafuta nabii, Mungu anatafuta nabii. Ndio huyo anatafutwa, ndio huyo anatafutwa, aliyefichwa, aliyefichwa kwenye vikoba vya kichawi, aliyefichwa kwenye maagano za kichawi. Mungu anamtafuta huyo, ndio huyo anatafutwa, ndio huyo anatafutwa, ndio huyo anatafutwa, ndio huyo anatafutwa, ndio huyo anatafutwa. Yuko nabii anatafutwa, yuko nabii anatafutwa, amefilisishwa, pesa yake imeenda, amefilisishwa, ndoa yake inaharibika, amefilisishwa. Rekatalabagania. Jesus, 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 Mungu yuko kazini. Jesus, Jesus, wamekamata ndoa yake, Mungu yuko kazini. Jesus, rapapabarakatagadia. My Jesus, my Jesus, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini. Ukiingia kwa hii kanisa na udini wako utatoboa, utatoka na mitupu. Jiachilie, ukutane na Mungu, yuko hapa tayari, ukutane na Mungu, yuko hapa tayari, anatembelea watu, anatembelea watu, anatembelea watu, anatembelea watu, anatembelea watu. Yuko nabii mwingine, Mungu anamtafuta, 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 anataka kumpea kazi, anataka kumpea kazi. Unafaa kutumikia Mungu, mbona unang'ang'ana na yeye? Nguvu ya Bwana ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Hakuna mwingine tena, naona na mwingine tena. Watu wanajua na Roho Mtakatifu bila kipimo, bila kipimo, bila kipimo, bila kipimo, bila kipimo. Walikukamata wakakuweka kwenye mizimu yao. Leo ninakutoa, leo ninakutoa, leo ninakutoa, leo ninakutoa, leo ninakutoa, leo ninakutoa.
Kwa Yesu. Yuko hapa Mungu. Kuna mtu anainuliwa. Oh, shalabagadosebegedia. We love you, Jesus. We love you, Lord. Kuna mtu alikuja mgonjwa anapona. Kuna mtu aliingia hapa ndio mgonjwa anapona. Yes. Kuna mtu anapona. Malaika wa Bwana ameshafika anapona. Kuna mtu aliingia ndio mgonjwa anapona. Yes. Anadunga watu shindano malaika. Watu wanapona. Hiyo sehemu ilikuwa inakuuma. Hauhitaji mkono wangu.
Kipawa ambacho kilichukuliwa. Haya, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana. Kule nyuma kuna wengine wawili, Bwana anawakamata kwa nguvu yake mwenyewe, kwa nguvu yake mwenyewe. Walifungiwa anga ya maombi. Maombi ndio haya yanarudishwa, maombi ndio haya yanarudishwa, maombi ndio haya yanarudishwa, maombi ndio haya yanarudishwa, maombi ndio haya yanarudishwa. Yes, yanarudishwa, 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 yanarudishwa. Hicho kipawa, hicho kipawa, hicho kipawa cha kuomba
Ukiomba utaomba vile ulikuwa ukiomba, utaomba vile ulikuwa ukiomba, utaomba vile ulikuwa ukiomba, na tena na zaidi. Nafungua, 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 nafungua hiyo pepo iliyo ndani yako ambayo imekuwa ikikuzuia usiombe, inapigwa, inalipuliwa, inapigwa, inalipuliwa, inapigwa, inalipuliwa, inalipuliwa, inapigwa, ina Wewe sijui Mungu anataka Yesu we. Yesu we. Baba umenitoa mbali sana na kushukuru. Yesu.
Mapepo wote na maroho zote zinazotawala kwenye anga hii nimezifungia mbali katika jina la Yesu. Nami naomba kibali chako na neema yako kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.